Mbeya oye! Haya, wenye mabango oye! Haya, shusheni, wakati wenu unakuja. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Mbeya, pamoja na kamati yako yote ya siasa, nimesema mshushe,
Shusha bango, shusha bango.
mtapata nafasi nzuri.
Shusha bango.
Viongozi wote mlioko hapa, baba zangu na watumishi wa Mungu na wapakwa mafuta, wakina mama wanaokesha katika malango ya Yerusalemu, wazee wangu wa kimila, machifu, wananchi sana wa mkoa wa Mbeya, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Najiona ni mtu mwenye bahati na upendeleo mkubwa mbele za Mungu na wanadamu kupata kibali cha kusimama leo mbele yenu nikiwa hai, mwenye afya njema, katika nafasi ya mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Namshukuru sana Mungu kwa upendeleo huo mkubwa, kukubali kuliweka jina langu kwenye moyo wa Daktari Samia Suluhu Hassan, naye akakubali sauti ya Mungu, akalibeba jina kwenda kamati kuu, akaenda nalo halmashauri kuu. Hatimaye tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka jana nikatangazwa kuwa msemaji na mkuu wa idara ya mafunzo, itikadi na uenezi. Nilipokea nafasi hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, nikijua mimi sina sifa kuliko wana CCM wengine wote, lakini nikifahamu pia sio kwamba mimi ndio bora zaidi, lakini kwa kudra na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa wakati na nyakati, akanibariki na kunipa nafasi ya kuwa mtumishi wake kupitia katika chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu kwa namna ambavyo ameendelea kuwa msikivu, anavyoendelea kuijenga taifa katika umoja, lakini zaidi akiwatanguliza Watanzania na kuwapa nafasi ya kusema na kutoa maoni yao namna gani nchi yao wanataka iendeshwe. Leo nipo hapa ukiwa ni mkoa wa 15 katika ziara ya mikoa 20, tukiwa tayari tumeshafanya ziara katika mikoa mingine mitano. Kwa jumla leo tuko kwenye mkoa wa 20 tangu niteuliwe kwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na tumeamua kuita hii ni season 1. Tumeanza episode 1, tumekuja season 1 episode 2, na season 1 episode 3 tumeianzia Kigoma, tukaingia Katavi, Rukwa, tumeenda Songwe, leo tuko hapa Mbeya, kesho tunaenda Iringa, kesho kutwa Njombe, tunaenda Ruvuma, tunaenda Mtwara, tunaenda Lindi, na nitafunga ziara ya mikoa yote ya Tanzania bara kuwa nimeimaliza pale Morogoro. Na tukimaliza season 1 tunaingia season 2, nayo itakuja na utamaduni wake. Tukitoka season 2 tutaenda season 3. Wakati napewa hii nafasi, Roho wa Mungu aliniambia piga season 5. Kwa 2025 Tutafunga na season ya 5, tutamaliza kazi na kumkabidhi kijiti Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuongoza taifa letu kwa miaka mingine 5. Hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu Mbeya na baadhi ya mikoa mingine wapo vijana waliamua kujitafutia maisha, kama ambavyo leo tumekuja hapa na usafiri mzuri unaonyesha kazi zinazofanywa na wananchi wa mkoa wa Mbeya, na kwa kweli nina kila sababu ya kuwapongeza. Tumeona kilimo cha karoti, tumeona kilimo cha kabeji, tumeona kilimo cha vitunguu, kila aina ya kilimo. Gari lile lilikuwa linawakilisha taswira na sura ya uchumi wa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Hongereni sana kwa kujibidiisha katika kujenga uchumi wenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndivyo hivyo hivyo watu wengine wameamua kufanya siasa kama sehemu ya kipato chao. Nimemwona rais wetu kwa mapenzi makubwa, hasa kwa ndugu zetu wa Chadema, amewapa kila aina ya upendeleo. Walisema wanataka ruzuku, akawapa bilioni 2.67. Wakasema wanataka mikutano ya hadhara, akawaruhusu. Wakasema wanataka kuandamana, amewaruhusu. Kilichonishangaza leo nimemwona Tundu Lissu tena analilia redio. Kaka yangu Tundu Lissu tena analia, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa kutoa maelezo, sasa tunazuiwa, lakini wameniambia kumbe ni mawasiliano tu. Yaani ni watu wa kulialia kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kulia lia tu. Tangu niteuliwe mimi hawajafanya mkutano hata mmoja. Wamepotea, hawako kwenye ziara zote walizoahidi, wamekwama. Sasa wamehama, walilia mikutano ya hadhara, Daktari Samia Suluhu amewapa. Nilipoteuliwa mimi wakabadilisha mbinu, wakasema a, tukienda kwenye mikutano ya hadhara Makonda atatuaibisha, tutafute njia nyingine. Nini? Maandamano. Wamelilia maandamano, kawapa ulinzi, kawapa magari ya ambulance, akawapa na glucose. Wakiishiwa nguvu wanalamba glucose, wanaendelea. Leo tena kaka yangu Tundu Lissu analia tena, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa, naambiwa nani hakuzuie. Kaka yangu Tundu Lissu, acha uoga, njoo ground, njoo site, njoo field, nikuchakaze wewe na Mbowe. Acheni kulialia. Watu wazima kutwa unakuwa mwanasiasa unalialia kama honi. Wanasiasa gani hawa? Hata leo wanalia tena, oh, tulienda mara tulijua habari za Magufuli zimeisha. Wewe acha kulialia, njoo field, njoo site. Niko peke yangu tu, wanalia wanakimbia. Akiongezeka na Daktari Nchimbi itakuwaje? Ziko mashine CCM zimetulia tu. Si unajua vita unamtuma mtoto, si ndio? Nimepita hivi wanalia kule, hawaelewi waende wapi. Kweli mmesema oh, hatuji Tanzania. Mama akasema njooni. Tundu Lissu akasema oh, mimi siwezi kuja mpaka nihakikishe. Mama kwa upendo wake akaenda mpaka kwenye nchi yake kule kwa kumekimbilia. Akasema ndugu yangu, najua umeoa mzungu na yeye nitampa angalau kibali cha kukaa Tanzania, njoo. Oh, mimi malipo yangu. Mama akasema haina shida, tutakulipa. Ah, wale wafungwa wale waachiwe. Mama akasema waachiwe bila tatizo. Sasa tunataka ruzuku yetu. Mama akasema chukueni. Oh, sasa tunataka mikutano ya hadhara hiyo tu, na wapa na walinzi, nendeni. Juzi wakaja tena, oh, sasa mikutano ya hadhara hii tunataka, nyinyi mmeomba mikutano ya hadhara mmepewa. Makonda akateuliwa, mmekimbia.
Oh, lazima mswada utolewe bungeni, vinginevyo tutaandamana. Nikamwambia hapo hapo kakaangu Mbowe, kabla mjaandamana tufanye mdahalo. Wewe njoo kakaangu Mbowe, Tundu Lissu njoo, na wewe ndugu yangu Mnyika na wewe njoo, mimi CCM nitakuja peke yangu. Tena tafuteni na waandishi wa habari mnaowataka, pangeni kwenye kituo mnachokitaka. Oh, hilo kwa kweli hatuwezi kufanya. Tulishafanya, mmefanya na nani? Kwa TV ipi? Sasa hawataki mdahalo, hawataki maandamano, hawataki mikutano ya hadhara, wanalia wanataka kuongea kwenye TV. Hey. My brother, kaka yangu Tundu Lissu, acha uoga, njoo site. Kaka yangu Mbowe, acha kulialia, njoo site. Mnyika, njoo site. Njoni, njoni huku. Na nikimaliza hii nakwenda kufunga. Wakinyanyuka na nyanyuka. Wakienda angani naenda angani. Wakipita chini na kwenda nao. Wale ni saizi yangu. Wale ni saizi yangu, na wajua vizuri sana. He? Wale. Eti kaka Mbowe, si unanijua? Eh? Hata wale wengine hata kuwataja nitakuwa nawakuza bure tu. Hawako hata kwenye hadhi yangu. Mimi wakati nahangaika siasa nikiwa chuo, tulikuja kipindi kile hapa na marehemu Samuel Sitta. Nilikuwa na kaka zangu wakina Harrison Mwakyembe, wakina mzee Mwandosya, nimemwona na mama yangu kipenzi mbunge wa zamani dadangu Mary Mwanjale. Tulikuja hapa, walipotea. Hata sasa hivi nao. Na mimi najisikia vibaya huku site niko peke yangu. Yaani siwezi kuwa niko peke. Jamani, mechi unacheza peke yako. Waje. Kwa hiyo wakipiga kelele oh, tunataka, wanaanza kumtaja marehemu Magufuli bure. Kwanza kati yao hakuna anayefikia hata robo ya sifa ya Daktari John Pombe Magufuli. Na mimi niliyoko hapa, Magufuli ni role model wangu. Hawagusi hata robo. Na mama kawaambia vizuri kabisa, mnataka nini? Nimewekea kijana mdogo Makonda, mbona mnalialia? Kama hawana pesa ya mafuta ya helikopta, tutawachangia. Kweli mimi nimeteuliwa mwezi wa 3, hawafanyi mikutano. Wanabadilisha tu staili. Unajua. Mara tuandamane. Jamani, hao jamaa tukiwaelekeza wataanza kudai posho za barabarani. Kwa hiyo tumetembea sana, serikali tutengee maji, unajua pia nimeona niseme kidogo kwa sababu wananitia huzuni ninapokuwa peke yangu mtaani. Inatia huzuni kidogo. Najua na hapa mna mtu hapa, lakini kwa sababu hapa hakuna anayetaka nyimbo, anataka kutatuliwa kero zake, ndio maana hawezi hata kuja. Lakini yeye mwenyewe alipo hapo ana kero. Lakini kuna mtu amenong'oneza wakati anakuja kwenye gari, akasema unajua kwa nini Tundu Lissu ameshindwa kuongea leo? Kama sijui. Nilikuwa nahangaika huko, nimetoka Songwe kule, nimefika Mbarali pale, ilikuwa Mbozi pale tumefanya mkutano, na pale Tunduma pale mzee mmoja alikuwa anahangaika kwa sababu haoni, walitaka kumdhulumu watu wa ardhi akose hati yake. Jana akasema kwenye mkutano, tukafuatilia tukagundua na haki, nikamwambia kamishna nataka hiyo hati itoke, imetoka leo, nimemkabidhi yule mzee.
Usiku kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 nikaenda pale mpakani Tunduma kuhoji kero za madereva wanaopeleka mizigo Zambia, DRC Congo na sehemu zingine huko Malawi. Wakanieleza kero zao 10. Nikamtafuta mwenyekiti mama yangu mpendwa Daktari Samia, akasema ya kwanza hiyo ya pasipoti, hawana pesa ya kulipia na masharti ya Zambia lazima wana pasipoti kubwa. Nitalipa 150,000 kwa kila dereva, nitamlipia awe na nyaraka zake tu. Ndio kazi iliyotumwa. Sasa sikujua yanayoendelea kwa wale ndugu zangu, sijui chochote. Unajua ukiwa busy na kazi yako hujui hata upande wa. Nikaja kuambiwa kumbe pale alitaka kwenda kwenye ile TV na redio kulalamika kwa sababu ndani ya chama chao cha Chadema wanafanya uchaguzi. Alitaka kwenda kumlalamikia Mbowe anamfanyia faulo, watu wake wengi wanakatwa. Sasa Chadema wale wakajua kama na wakaweka mguu chini, haendi kutoa kauli yoyote kwa sababu kikao cha chama kiakaa. Kakwama pale, anaanza kumsingizia marehemu Magufuli. Kamfanyaje yule baba watu? Kwanza hayupo, ana miaka 3 amelala. Wewe bado unagombana na maiti tu jamani. Uko sawa kweli leo? Kweli baba watu kalala miaka 3 bado unamlalamikia tu. Ndio mjue kuna changamoto CCM oye. Basi mkisikia ujumbe huu kaka zangu, njooni site. Njooni tupige mzigo site. Cheni kuzunguka huko kwenye ubalozi, mnatembea tembea ovyo, mwisho mtaugua kipindupindu. Njooni site. La pili, CCM ni chama cha wananchi. Tunataka chama hiki kihangaike na kero za wananchi. Huu sio wakati wa chama kutoa hotuba. Huu ni wakati wa chama kushughulika na maisha ya wananchi. Huu ni wakati wa chama kuwa faraja kwa wananchi. Huu ni wakati wa Chama cha Mapinduzi kuwa matumaini ya kweli kwa wananchi. Chama hiki kimeshashinda dola, hakina sababu ya kusubiri uchaguzi. Kina wajibu wa kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki yake pale pale alipo. Na mimi nawapa salamu ndugu zangu watendaji wa serikali. Bahati nzuri nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa kwenye bunge la katiba, nimekuwa mkuu wa mkoa, sio sana lakini naijua serikali. Nimewaambia huko nilikokuwa napita, nyakati zimebadilika. Mnamchukulia poa mama yetu mpendwa, mkimwona huruma yake mnatake advantage ya ile huruma, mnawaumiza wananchi. Namna bora ya kumpenda, namna bora ya kumheshimisha ni kuwafanyia kazi wananchi wake wanaompigia kura. Nafahamu mnapenda sana msiara hisi na ziara mahala mnajaa wote pale, hamjaweza kufika hayo maeneo. Nafika pale mnakagua kagua pale, na kwa sababu watu wenu mliowaweka huku mikoani na wilayani wanawafahamu nyinyi kwamba huwa hamfuatilii mambo, wanatengeneza tengeneza pale, ukifika mkuu mambo safi. Hey, hapa mheshimiwa tumeua kabisa, na pale watu wako vizuri. Yaani mheshimiwa wewe hapa, hakuna kama wewe. Alafu mkipata nafasi mbele ya mheshimiwa mnaanza kusema huku mambo barabara. Mheshimiwa, kwa kweli hapa tutakulipa nini sisi? Lakini mioyoni mwenu mnajua ni wanafiki na mfanye kazi ya wananchi. Mimi bahati mbaya simtegemei mganga. Bahati mbaya baba yangu hajasoma, mama yangu ndio msomi darasa la 7. Hata hapa nilipofika nimefaulu mno, hakuna hata mtu kunilaumu kwenye ukoo. Kwa Sababu ya kujipendekeza kwa watu ili niwe mwema, ni heri nijipendekeze kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ili watu wake aliowaumba kwa mfano wake waone furaha ndani ya chama chao cha Mapinduzi.
Hivyo hivyo baba, hivyo hivyo.
Haiwezekani tumepewa nafasi ya kumsaidia Daktari Samia, hawezi kuyajua mambo yote.
Hivyo hivyo.
Unalipwa mshahara wa nini kama ofisi yako imejaa malalamiko? Kweli Daktari Samia angefunga kamera kila ofisi, wewe ungefaa kuwa mfanyakazi wake? Angelikuwa na kumonita kwanza unapoingia ofisini, unapohangaika leo simu, muda mwingi unakunywa chai, ukienda lunch urudi, wananchi wanapanga foleni, mara faili limehama, mara njoo kesho kutwa, mara unakuwa wewe msumbufu, mara si wewe ungekaa kwenye hiyo ofisi. Na ndio maana siku zote nasema mimi, adui wa CCM sio Chadema, adui wa CCM sio ACT Wazalendo, adui wa CCM sio CUF, adui wa CCM ni mafisadi, majitu mazembe yasiyotanguliza utu na amekaa kwenye nafasi za umma ndani ya nchi yetu.
Waambie, waambie.
Najua huko mliko hamnipendi, na nimeshasema bahati nzuri amenipenda Mungu na Samia inatosha. Unafikiri wangeambiwa wapige kura niwe mimi wangekubali?
Hapana baba.
Wangekubali?
Hapana.
Ndio maana kila ulipokuwa nasikia Makonda anakaribia kuteuliwa, wanatafuta watu, wanawalipa hela, wanaenda mahakamani, wanatengeneza kesi ya mchongo, ionekane Makonda ana kesi, ana migogoro na watu. Mungu alikuwa anawaangalia tu, anasema mimi ndio mzee wa siku, nazijua nyakati na wakati, nitamuinua mtoto wangu kwa wakati wake, naye atasimama kulifanya kusudi langu. Mama Samia akapokea kutoka kwa Roho Mtakatifu, akaniweka kifuani, alipoweka kwenye chama kisema tunanyanyuka naye. CCM oye! Wataelewa tu, wataelewa tu.
Mpaka waseme. Mpaka waseme.
Haya, kuonyesha kwamba wataelewa, afisa utumishi wa mkoa njoo hapa.